Hakuna sehemu hata moja rais wetu anabagua. Hii mradi tunaweka kila pahali. Hata wiki ijayo nitakuwa huko Homa Bay na nitakuwa Siaya, nitakuwa Kisii, nitakuwa Kisumu na nitakuwa Migori. Hata wale watu hawakutuchagua, ile punishment tutawapatia ni ya kuwapatia maendeleo. Hiyo ndio punishment tutawapatia, sababu sisi tunataka kudhihirisha kwamba tutafanya maendeleo katika Kenya yote. Hata juzi nilikuwa na Raila Odinga nikamwambia nikienda huko kwao anipeleke, na amekubali kunipeleka. Pengine nitaweza kumfunza mambo mamoja ama mawili, mambo ya maendeleo ama namna gani. Mwisho nikimalizia, huyu gavana wenu Natembeya, wewe nikuulize, ushaona samaki ikiogelea kwa sakafu? Si samaki inaogelea kwa bahari. Huyu jamaa tulisoma na yeye katika chuo kikuu cha Nairobi, halafu akafanya kazi kwa marehemu Michuki, akafunzwa kazi na Michuki. Maisha yake yote Natembeya hajui upinzani. Kupeleka Natembeya upinzani ni kama kuuliza samaki iogelee kwa sakafu. Hiyo hajazoea. Natembeya ni mtu wa serikali, si ndio? Watu wa Trans Nzoia mnataka mimi nifanye kazi na Natembeya? Mnataka nimuingize Natembeya kwa serikali? Mnataka nimutoe Natembeya kwa wale watu wanaweka sufuria kwa kichwa, nimulete hapa? Si mnajua rais anawapenda? Si rais aliwachagulia waziri Susan Nakhumicha, msichana wenu hapa, akawapatia wizara kubwa ya afya, si namna hiyo? Watu wa Trans Nzoia, vile tumefanya hii maneno na hii mradi, mkubali tukuje pamoja nyuma ya gavana Natembeya, nyuma ya Susan Nakhumicha, nyuma ya kiongozi wenu mnampenda hapa, Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Tukue pamoja, tuungane kwa serikali, ndio tuendeleshe Kenya pamoja.